Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo linamuuzi sana Mungu sana sana. Hii ni kwa dunia nzima. Jambo lenyewe yamkini hata wewe umeshiriki. Sasa ni vizuri nikuambie ili ujue, upone au usikubali. Bwana Yesu asifiwe. Hasa pale mtu anapokufa halafu hawasemi ugonjwa aliyokufa nao. Akipata ajali amekufa kwa ajali. Akikatwa na mapanga na waizi watasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Akifa na ukimwi atasema alikuwa anaumwa tumbo, na nyie mwajua kabisa. Iwe ni mchungaji amekufa na ukimwi, watasema alikuwa anaumwa na kifua. Jamani, vipi? Namna gani? Haipo? Iwe ni waziri, iwe ni mfalme amekufa na ukimwi, watasema amekufa anaumwa figo. Jamani, uongo umezidi. Iwe ni nabii amekufa na ukimwi, watasema ana kansa ya mguu. Hii Sodoma walioikimbilia lazima isemwe amekufa na hiyo hiyo. Au sio jamani? Sijui ni mkurugenzi, si wanakufa nazo wengi tu. Hata wengine mandugu zetu. Saa mazishi na watumishi na uongo na Biblia. Ole wake mimi nikaribishwe kwenye mazishi ya namna hiyo. Nitasema alichokufa nacho. Siwezi shiriki uongo. Siwezi shiriki nini? Katika jina la Yesu na Baba na Mwana, alikufa na kifua. Sema ukimwi, mwongo una pepo. Sijui ni maarufu, watu watamuelewaje tukisema ukimwi? Ukimwi ni ugonjwa, ugonjwa tu. Jamani, au sio? Sasa tuna watu wanaficha nini? Au kwa kwenu wafichi? Kwenu wafichi? Kwako uwe maskini sasa, amekufa na ngoma huyu. Una hela maarufu maarufu, au labda ni askofu, alikuwa na blood pressure. Kumbe ni nini? Sema ngoma. Halafu sasa tunasema tunaenda kuzika, wakati mmeshasema uongo, mnasindikiza mwili ya ibada gani? Jamani, hajasema uongo? Mtaani kwenu ipo? Mtaani bado kwenye ma TV amekufa na figo, ugonjwa figo. Kumbe ngoma. Sasa dhambi inafichwa, inafanyaje? Namna gani jamani? Ile Mungu anaotandika inafanyaje? Achana nao wanayotupiwa kichawi. Najua kuna watu wanapata ukimwi kwa kutupiwa, tunaombea wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini na yule unakuta anasambaza, anasambaza, atanunulia watu na magari na manyumba, anaugawa, anaugawa. Siku anakufa watavaa na matisheti yake, ametutangulia kamanda, alikuwa na kensa. Kumbe kuanzia sasa sema ukweli. Amekufa na malaria, sema malaria. Msema kweli mpenzi wa nani? Historia ya marehemu amekufa na nini? Wanakufichia dhambi Ole wake nitokee kwenye msiba kama huo na chafua chafua. Cheni uongo. Au namna gani? Ha, niharibu na sala zangu na kinywa changu. Mungu awabariki sana. Pataeni. Bwana Yesu asifiwe.